Msaada wa kisheria ni ile huduma anayopatiwa mtu yoyote ambaye ana tatizo la kisheria kwa kushauriwa na kusaidiwa njia sahihi ya kuweza kutatua tatizo lake. Kila mwaka Tanzania huadhimisha siku ya msaada wa kisheria, na kabla ya kufikia kilele cha siku hiyo, Jumuiya ya Wasaidizi wa Sheria Zanzibar ZAPAO katika wiki ya msaada wa kisheria hufanya shughuli mbalimbali za kutoa elimu na kuhamasisha jamii ili kuweza kuelewa sheria zilizopo katika kutatua migogoro mbalimbali katika jamii. Akizungumza katika kuadhimisha wiki ya kisheria hapo Magogoni kwa Mabata, wakati wakitoa huduma za upimaji wa afya bure kwa lengo la kutoa elimu ya msaada wa kisheria, mkurugenzi wa Jumuiya ya Wasaidizi wa Kisheria Zanzibar ZAPAO, Nasoro Mohamed Hassan, amesema wameweza kutekeleza mradi wa kuwajengea uwezo wafanyabiashara wadogo wadogo wa Zanzibar ili kupunguza migogoro baina yao na taasisi zinazohusiana na biashara zao.
Sasa kama jumuiya tumo katika kutekeleza mradi huu wa kuwajengea uwezo wafanyabiashara wadogo wadogo wa Zanzibar, hasa katika eneo hili la mkoa wa Mjini Magharibi, ili kupunguza migogoro iliyokuweko waliokuwa nayo baina yao na taasisi za serikali ambazo ziko zinasimamia pale.
Aidha, amesema miongoni mwa changamoto wanazozipata ni baadhi ya wanajamii kukata tamaa kutokana na kufuatilia kesi zao kwa muda mrefu. Hivyo amewataka wanajamii kuendelea kuwa wavumilivu katika kufuatilia kesi zao.
Changamoto kubwa kubwa unakuta sasa labda wanajamii hawa wanakuja na kesi zao pale, hasa wanapokuja na kesi zao tunakwenda katika mamlaka za serikali, mfano mahakama, polisi. Lakini unajua mwananchi anakuwa anapenda kitu chake kinapokuja, kama ametia chumvi kwenye mboga, ametia dakika tatu anaonja, amepata ladha. Lakini kumbe utaratibu wa kiserikali, utaratibu wa mambo ya kesi, utaratibu wa mahakama hauko hivyo, ni long term process. Kwa hiyo kidogo hili wale wanapokuja leo njooni, kesho ndio hivi, inapochukua mwezi, mwaka, wanaanza kukatika tamaa, wanaanza kidogo, wanaanza mmoja mmoja Waswahili wanapokuwa wanapoteza imani kiasi fulani. Lakini jengine zaidi, watu wanaohitaji huduma wanakuwa ni wengi, na wakati mwingine kuwafuatilia kule katika, hasa katika unapokwenda kutoa elimu. Unajua Zanzibar ni kubwa, na kwa sasa ile cost kama ya nauli na nini inakuwa ni kikwazo, lakini tunajitahidi, na katika kulikwamua ile tumeweka wasaidizi wa sheria kila jimbo, kule jimbo la uchaguzi unalolijua tumeweka ili wao watusaidie katika yale maeneo yalokuweko.
Wasaidizi wa sheria kutoka Jumuiya ya Wasaidizi wa Sheria Zanzibar ZAPAO, Fatma Hamis Ali na Ahmed Abdallah pamoja na Bisabahi wamewataka wanajamii kutumia wasaidizi wa sheria ili kujua sheria mbalimbali zinazowahusu.
Kwa hiyo lengo hasa hapa leo tunawapa watu msaada wa kisheria, msaada ambao tunaotoa sisi wasaidizi wa sheria bila malipo yoyote. Kwa hiyo hapa tumeona ili kuwavutia hawa wanajamii kuja kuweza kupata huduma zetu, pia tumeweka hii huduma ya kupima afya bure. Lakini lengo hasa ni kutoa huu msaada wa kisheria kwa wanajamii.
Amini kwamba endapo watu watakuwa wanatumia wasaidizi wa sheria vizuri, matatizo mengi sana yataweza kuondoka kwa Zanzibar, lakini pia watu wataweza kuripoti yale matatizo ambayo yanawakabili, kwa mfano masuala ya udhalilishaji ambayo yamekuwa sasa si kuzidi kwake, lakini nadhani watu wamepata elimu sasa, wamekuwa yanaripotiwa zaidi, na ndio maana kila siku tunasikia katika vyombo vya habari, ingawa tuna
Watu wengi tumeshawasaidia na wengi wameshapata haki zao, na zile haki zao zilizokuwa labda hazijulikani ziko wapi, tayari tumehamasisha wamepata. Na wale wenye ugomvi wa kutelekezwa watoto, hizo pia tunapokea, na mama wengi wameshapata huduma, aidha huduma ile kwa kuja kuchukua kila mwezi ofisini, aidha tukiona labda baba mkorofi tunampeleka katika ofisi ya ustawi wa jamii, na ustawi wa jamii anapatiwa ufumbuzi, na wale kuwa wakorofi zaidi tunawapeleka mahakamani.
Kwa upande wao, wananchi waliofika kupata huduma hizo pamoja na wajasiriamali wamewataka wanajamii kujitokeza kwa wingi kupima afya zao bila ya gharama yoyote ili kuweza kujua afya zao pamoja na kuomba elimu zaidi itolewe ili wananchi wawe na uelewa juu ya msaada wa kisheria.
Ni vizuri kujitokeza kupima afya kwa sababu unapokaa nyumbani huwezi kujijua unatembea ni mzima au ni mgonjwa. Kwa hiyo ni vizuri kupima afya ili kujijua afya yako. Ndio ninawashauri wenzangu wote popote walipo, wakiwa majumbani, wakiwa wanapika, wakiwa misikitini, wakiwa wapi, wajitokeze waje kupima kwa wingi.
Wajue kabisa kwamba kuna swala la utii wa sheria, kuna umuhimu wa watu kuzijua sheria, kuna watu kujua haki zao, wajibu wao.
Sasa hili ni la upande A, lakini la upande B kuhusiana na ZAPAO ni kwamba umefanya jambo sahihi kuja kuiambia jamii au kuishtua jamii kwamba wanapohitaji msaada wa kisheria wafike kwenye taasisi yao, kwa sababu msaada wa kisheria kwa watu wengine ni gharama.
Naomba wajasiriamali wenzetu, kazi tusizipuuze. Tukaambwa tunyoshe mikono, tunakuja upesi, lakini sasa kwa kazi hatuwezi kuzifanya. Sasa kwa hivyo naomba wajasiriamali wenzangu wawe imara, sio tukeshakuwa tukaibwa leo maonesho tunakuja kukaa hakuna kitu sipiti.
Bakari Hamisi Magarawa kutoka kitengo cha maradhi yasiyoambukiza Zanzibar amewashukuru wananchi kwa kuwa na mwamko mzuri kwa kujitokeza kwa wingi kupima afya zao, pamoja na kuwataka wananchi kuzitumia fursa kama hizi ipasavyo katika kupima afya zao.
Tunashukuru wanawake, wanaume, vijana wamejitokeza kwa wingi, mwamko ni mzuri. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha jamii waweze kupima afya zao ili kuweza kujua mapema matatizo ya afya zao na waweze kujitibu au kuchukua hatua stahiki. Kwa hiyo tuendelee kuwashukuru tu waanzilishi wa swala hili ambao ni wenzetu hawa watu wanasheria, na lengo kuu moja ni kutoa elimu ya kisheria, lakini ya pili ni kutoa huduma za kiafya. Kwa hiyo nishukuru wananchi kwa kujitokeza, lakini nishukuru waandaaji wa swala hili.
Siku ya msaada wa kisheria huadhimishwa kila ifikapo tarehe 12 mwezi wa 6 ya kila mwaka, na Zanzibar inatarajia kuadhimisha siku hiyo kesho katika ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdul Wakil Kikwajuni mjini Unguja. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.